Bila shaka umeshawahi kukutana nao wale ambao wanaulizana, shati hii ulinunulia wapi? Mbona rangi hii kama nzuri? Ningetaka na mimi niwe na rangi hii hii, shati hii hii. Umewahi kukutana nao ambao wanasema, hii gari yako ulinunua wapi? Ningetaka na mimi niwe na gari kama hii. Bila shaka umewahi kukutana nao wale ambao mmoja akinywa juisi, yule mwingine atakunywa juisi. Mmoja akichukua maji, mwingine atachukua maji. Tena wengine juisi aina ile ile, mwingine atachukua ile ile. Nadhani umeshakutana nao ambao mkiingia kwenye mgahawa wa chakula, ukiomba ugali nyama, naye anaomba ugali nyama. Umeshawahi kukutana nao wale ambao kila mara akivaa rangi nyeupe, unamsikia mwingine anasema rangi yako hii nyeupe nzuri sana, kwanza na mimi leo nitavaa rangi nyeupe. Bila shaka umeshawahi kukutana nao ambao ni vijana, mmoja akichagua aina fulani ya masomo kwa sababu ya urafiki walio nao, yule mwingine naye atachagua aina ile ile ya masomo, aina ile ile ya elimu. Huyo akitaka kuwa nesi, rafiki yake naye anakuwa nesi. Bila shaka unakuta kwamba kwenye mtaa mmoja marafiki watano wote wamechagua kuwa manesi, au marafiki watano wamechagua wote kuwa mainjinia, au marafiki watano wamechagua kufanya sayansi ya biashara. Bila shaka umewahi kukutana nao. Lakini swali kubwa ni kwa nini? Kwa nini hili litokee? Kwamba mmoja akichagua hiki, yule rafiki yake wa karibu naye anataka kuwa kama yule rafiki yake. Karibu sana katika Daily Wisdom Series ambapo ninakukaribisha kupata hekima kila siku ili kwamba upate kujifunza namna ya kugundua vipaji vyako, kuvigeuza kuwa ajira, lakini pia kukamilisha malengo yako kwa haraka haraka iwezekanavyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata masomo yetu. Liko tukio linalotokea nalo nataka ulisikilize, nalo ni hili. Ni ukweli usiopingika kwamba mazingira yetu yanaweza yakashawishi matendo yetu. Marafiki tulio nao wanaweza wakashawishi matendo tunayofanya. Ndio maana utawakuta ya kwamba kuna kauli fulani ambazo ni kama vile ni codes fulani hivi ambazo kikundi fulani cha watu ndo wanazijua. Kuna kauli fulani ambazo zinazotumiwa na kundi fulani hivi la watu. Ukisikia sema, huyu anaonekana ni rafiki yake na fulani. Kwa ule uwezo ambao Mwenyezi Mungu aliweka ndani ya binadamu, wote duniani tunaiga. Wala asikudanganye mtu kukwambia kwamba tengeneza style yako. Sawa, unaweza ukatengeneza style yako, lakini mafundi wa kuona, mafundi wa kuchambua mambo wataona, kwa hiki amemwiga mtu fulani, kwa hili ameiga mtu fulani, kwa hili ameiga shule fulani, kwa hili kampuni fulani. Wote duniani tunaiga, na kama hatuwezi kuiga, basi umuhimu wetu wa kuwepo duniani utakuwa haupo, kwa sababu Mungu alivyotuumba, alituumba viumbe tunaotegemeana. Kwa hivyo usishangae kuona watu wakafanya vitu vinavyofanana. Siku hizi ninaona hata kwenye mitandao ya kijamii, hasa wasanii wa vichekesho, unamkuta yule akafanya content, mwingine anachukua content ile ile naye anataka aifanye vile vile. Wakati mwingine wengine hawataki kuacha kabisa, anakopi. Hata mashabiki wakimwambia namna gani, yeye anaendelea tu. Sababu zinaweza zikawa nyingi, kutafuta umaarufu, lakini pia upungufu wa ubunifu. Nakumbuka hapa kwenye AFCON ya hii 2025 inayochezeka kule Morocco, nakumbuka kuna jamaa mmoja ambaye amezua umaarufu kwa kusimama tu, kama sanamu ya Patrick Lumumba, huyu aliyewania kugombania uhuru wa nchi ya DR Congo. Yule jamaa kwa kusimama tu anafanya umaarufu, anaweka mkono wake juu kama sanamu, anasimama zaidi ya dakika 90 za mechi. Alafu baada ya hapo nikaona wengine wanaanza kumkopi, unasikia huyu amekuwa ni Lumumba from Lubumbashi, from Goma, from Bukavu, sijui nini. Kwa sababu ameshaona huyu jamaa kashatoboa kwenye kile kitu chake.
na akashazua umaarufu kwenye hii AFCON ambayo inachezeka kule Morocco. Halafu sasa kwa kuwa kule kukopi kuko ndani, kuna vitu ambavyo hutaweza kuzuia. Ila unapowinda mafanikio yako, ninataka niseme hivi, wewe ukikopi, usikopi ili uwe mtu yule, bali kopi ili uwe wewe kama wewe. Unaweza kusema, Zakaria, sijakusikia vizuri. Nasema hivi, ukikopi usikopi ili uwe mtu yule, bali kopi ili uwe wewe. Kwa sababu ukikopi ili uwe kama yeye, basi atakayepata umaarufu zaidi ni yeye, kwa sababu yeye ndo alitangulia. Lakini unaweza ukakopi ili uwe wewe kama wewe. Nitoe tu mfano. Ziko tabia ambazo ukijifunza kutoka kwa waliotangulia na wakaziweza, zinaweza zikakufanya ufikie kile unachokihitaji wewe. Kwa mfano, kuna mtu ambaye ameshaweza tabia ya kuamkia asubuhi, ila wewe umeshashindwa. Mwendee ukajifunze kwake ili ukopi vile anavyovifanya na akufunze elimu aliyoitumia ili apate kufikia ule uwezo wa kuamkia asubuhi. Yuko mtu ambaye amekuwa mashuhuri sana katika kuandika vitabu. Mwendee ujifunze tabia zake, ukajifunze kwake, ikiwezekana muulize maswali ili ujue alifanya nini ili yeye awe maarufu katika uandishi. Yuko mtu ambaye amekuwa maarufu sana katika mziki, ndiyo. Mwendee sasa ili ufikie kujifunza kutoka kwake, tabia zake ukajifunze. Hauna lazima ya kuimba nyimbo anazoziimba yeye, hauna lazima ya kuimba staili anayoimba yeye, lakini unaweza ukaimba staili ya kwako, ila ukajifunza tabia zake zikakufikisha pale ambapo ulipofika. Unapofuatilia ndoto zako kuu, jifunze kwa wengine. Na hii ndiyo maana kubwa ya msemo wangu ambao kila mara mwisho wa masomo yangu ninakwambia jifunze. Kujifunza ndiyo njia pekee yake ambayo inaweza kupatia umaarufu. Sio kujifunza ili uwe kama yule mtu, lakini unajifunza ili uwe wewe kama wewe. Kuna vitu vya kujifunza kwa mtu mwingine, na hivyo mafanikio yako ni matokeo ya kile ulichojifunza kutoka kwa mtu fulani. Ukakokota huko elimu kutoka kwake, ukajifunza huku tabia kutoka kwake. Hizo ukizichanganya zinakufikisha kwenye lengo lako. Tofauti yake utabaki kukopi na kujenga umaarufu wa yule mtu. Unapoiga kitu, inakusihi ujifunze. Mimi nitafurahi sana kusoma kwenye comment. Je, ni aina gani ya elimu ambayo ungehitaji kujifunza kwa mtu gani? Au ni mtu gani kwenye maisha yako ambayo umeshaona ya kwamba huyu nikijifunza tabia zake ninaweza nikafikia malengo ya kuwa mimi kama mimi na kufikia ndoto zangu kubwa? Nitafurahi kusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, like na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.